Na hata Qur'an inasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lakini katika aya nyingine inasemaje? Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Hata ukiwa mshirikina ukirudi kwa Mungu kabla ya kufa unasamehewa. Unatubu dhambi zako, unafungua ukurasa mpya, unasamehewa dhambi zako hata za shirki ulizozifanya. Kwa hiyo kama ulienda kwa babu wa busara ukarudi kwa Allah, Mungu anakufahamisha kwamba open chapter mpya kabisa tumekufungulia. Subhanallah, Nabii Nuh anawaambia yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma. Baada ya kwamba mmeniamini mimi na kumwabudu Mungu mmoja, mtasamehewa makosa yenu, na jambo lingine, Mwenyezi Mungu atakupeni umri mrefu, atakuchelewesheni kufa. Na hapa ulama ndipo walipostadili kwamba kumbe taa na uchamungu na silatu rahim ni mambo ambayo yanaweza kusababisha wewe ukaongezewa umri katika maisha yako. Tena kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sahihi na kwa aya hizi, man ahabba, yeyote atakayependa, an yusalau fi ajri, acheleweshwe, an yusalau fi ajali, acheleweshwe katika ajali yake, yani apewe umri mrefu, au yubarak lahu fi rizqi, au apewe baraka katika riziki yake, falyasir rahimahu, na aunge koo yake, kizazi chake. Kama unataka umri mrefu, kuwa mcha Mungu, unga koo yako, fanya taa. Aya hizi zinatuonyesha Nabii Nuh anawaambia yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma, atakuchelewesheni, hamtokufa mapema. Kama kuna mtu anapenda ku life zaidi, ajiingize katika taa ya Allah, apate umri madida, umri mrefu wa taa. Kwa Mtume anasema khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule aliokuwa na umri mrefu na vitendo vyake vikawa vizuri katika umri huo. Wa sharrukum man tala umruhu wa saa amaluhu, na mbaya wenu ni yule atakayekuwa na umri mrefu lakini matendo yake yakawa machafu. Unalaaniwa kila siku, utakufa lini? Utaondoka lini katika hii dunia? Mungu asitufikishe katika daraja hiyo. An ibudu llaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkharu law kuntum ta'lamun. Sasa ameianza kazi ya dawa, anakwenda sokoni, anawaita ya jamaa, ubudullah ittaqu ati'un la as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala Allah la as'alukum alayhi mala. Hii kazi ninayofanya sitaki kitu kwenu, mimi nataka nyinyi tumuongoke, mwache shirki. Na hiyo ndo kazi ya mitume wote. Hawakuja hapa kazi zao za dawa alafu wapewe mshahara na watu, la, anasema ujira wangu uko kwa Allah, in ajriya illa ala Allah, yeye ndo ametakafal kila kitu. Mimi nataka nyoyo zenu zipate safa, muondoke katika shirki. Angalia walivyokuwa wacha Mungu, wasafi, shafiq, wana huruma na watu wao. Nabii Nuh anawaambia inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mimi naogopa isije ikakupateni adhabu, kwa sababu mwisho wenu sio mzuri kwa hali hii ya kuabudu masanamu. Naogopa itakupateni adhabu yenye kuumiza. Famadha kana raddu qaumihi, wao walimjibu nini baada ya kuambiwa maneno haya? Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wama nara alladhina ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'i. Anasema faqala almalau alladhina kafaru min qaumi, wakasema watu waliokufuru katika qaumi Nuh. Wakamwambiaje walipoambiwa mimi mtume muabuduni Allah?
Ma naraka illa basharan mithlana, sisi tunakuona wewe ni mtu kama sisi. Una kipi kikubwa wewe mpaka Mungu kakuchagua uwe mtume? Katika sisi kuna watu walikuwa ndo wanastahiki kupata utume, wangekuwa wao. Na mitume mara nyingi wanatokea sio watu katika familia zile kubwa zenye mali, mashuhuri katika, anachaguliwa mtu katika watu ambao hana milima ya dhahabu wala fedha. Sasa mtume awe maskini itakuwaje? Kwa hiyo anamwambia ma naraka illa basharan mithlana wama nara alladhina ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'i, na wala hatuwaone wale ambao wamekufuata na kukuamini kwamba we ni mtume, kwamba katika waheshimiwa wa watu tunaona ni katika watu wanyonge mno waliokufuata wewe. Ma nara alladhina taba'aka illa alladhina hum aradhiluna, tena watu ambao wanadharaulika sana katika jamii yetu, badi ya rai, tena hata wakizungumza katika jamii hawasikiki. Ina maana ilianza kutoa matunda kidogo dawa ya Nabii Nuh, ikawa mtu mmoja mmoja sasa wanaona kweli, lakini hawa hawezi kuwa miungu. Haya anayotuambia Nabii Nuh yanaingia akilini. Kwani aliwaambia nini mpaka baadhi yao wakaanza kubadilika? Angalia asalibu dawa alizozitumia Nabii Nuh. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, anasema Rabbi, mimi nimewalingania watu wangu usiku na mchana. Kana la yarqud la yanam la yaftur, halali usiku mchana, halali Nabii Nuh anakwenda katika sehemu zote walipo watu. Angalia namna gani alivyokuwa na hamu kubwa hawa watu wapate kuongoka. Usiku anawaendea, mchana anawaendea. Tena anamjibu Allah, anamwambia falam yazidhum duai illa firara, lakini ya Rabbi haikuzidisha kitu hilo, ilikuwa mpaka wamenizoea sasa, wakiniona huyo nakuja wanaanza kutimka mbio, wanakimbia, asije akapata mtu hapa. Firaran. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Anapeleka ripoti kwa Allah Nabii Nuh. Na kila nilikuwa nikiwalingania ya Rabbi, sasa nikisimama wanafunga masikio yao, wanatia vidole masikioni. Umezoea kila siku nakuja kutupigia kelele hapa, sasa hatutaki kusikia tena. Kama hatokimbia bahati yako, atatia vidole vyake katika masikio, hata la yasmaak, ili asipate kukusikia. Ni kiasi gani binadamu amekuwa mkorofi, kiasi gani amekuwa mbaya. Maana mkono unakupelekea chakula, wewe unaukata. Mtu anakuletea hidaya, wewe unamtukana. Na Nabii Nuhu alikuwa akitukanwa, anaingia katika maskani zao, vijiwe vyao walikuwa akikaa, wanamkamata, wani wewe husikika masihi, hatutaki kusikiliza. Wanamfurusha, wanamtupa katika vijiwe vyao. Nabii Nuhu akomi, kesho anarudi tena. Allahu akbar. Mitume walikuwa hivyo na subra yao ya ajabu. Kama leo mashehe wa leo wanapata angalau robo ya robo tu ya wale waliokuwa wakiyapata mitume, sijui ingekuwaje. Mimi sijawahi kuona shekhe hata mmoja akakamatwa koo hapa Unguja na watu, au anapigwa mawe, au anafanyiwa vitu ambavyo tunavieleza hapa. Mitume alikuwa anafanyiwa hivyo. Alafu sasa kitu kingine kikubwa alichokuwa Nabii Nuhu amesibiwa nacho, msiba mkubwa, mtihani mkubwa. Maana mtu huwa anapata mitihani huko nje, lakini baadaye akirudi nyumbani anapata mke mzuri, anamwambia pole mume wangu, anamkanda kanda kidogo mabega, umechoka sana, usiwe na wasiwasi, hawa watu hawa wana mwisho na Mungu. Anampa ile kama alivyokuwa Bibi Khadija kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad. Lakini Nabii Nuhu bahati mbaya watu wake walikuwa ni makafiri, hawamwamini. Akirudi nyumbani na mkewe pia ilikuwa ni moto mkubwa pia. Hata mke wa Nabii Nuhu alikuwa muovu. Kwa hiyo moto uko nje Na nyumbani. Watu wengine husema yule ni mke wa Sheikh, mbona anakuwa vile? Angalia huyu mke wa Mtume. Angalia Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Tahrim, wadaraba Allahu mathalan lilladhina asma daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Wamezungumzwa hawa wanawake wawili, mke wa Nabii Lut na mke wa Nabii Nuh. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, ina maana walikuwa chini ya waja wetu wazuri, mitume. Kuna zaidi ya mtume, walikuwa chini yao, lakini waliwafanyia khiana. Hawa wanawake wawili waliwafanyia waume zao khiana. Khiana gani walioifanya? Khiana walioifanya ni khiana ya dini, hawakufuata dini ya waume zao. Kama mke wa mtume ulikuwa wewe ndio uwe mstari wa mbele, umsaidie mumeo katika dawa. Bibi Khadija anamwambia Mtume, hadhihi amwali baina yadaik isna ma shit, mali zangu hizi. Bi Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye mali, anampa Mtume zote hela, anaambia fanya unavyotaka, ni za kwako hizo, apate kunusuru dini na mali ile. Akirudi anamwambia la yukhzika Allahu abadan innaka tasilu rahim tasduqu alhadith tuqri dhaif. Muhammad, huwezi kabisa Mungu kukupa adhabu, Mungu hatokuadhibu wewe. Unasema ukweli, wewe unawapenda watu, wewe unapenda wageni, wewe una silatu rahim. Kwa nini wewe uko katika haki? Maneno mazuri kama alikuwa akiyapata Sayyiduna Rasulullah, basi anapata angalau istijmam, anarudisha zile machovu aliyoyapata, anarudi tena katika hali ya kawaida. Lakini kwa Nabii Nuhu hali haikuwa hivyo. Akienda kule anapigwa mawe, anatukanwa, anasukumwa, anaambiwa mwenda wazimu. Akirudi nyumbani bado kuna udhia wa mke wake. Kwa hiyo hapati salama akiwa nyumbani wala akiwa nje ya nyumba yake. Subhanallah. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a waqila dkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Ina maana wanawake hawa watakwenda motoni. Mwenyezi Mungu anasema waliambiwa nendeni motoni pamoja na watakwenda motoni, kwa sababu mmewafanyia khiana waume zenu, hamkufuata dini yao. Bali khiana nyingine walikuwa wanaifanya sio khiana ya mambo machafu. Hata wake za mitume walikuwa hawafanyi machafu, walikuwa maasumati, walikuwa wamekingwa na machafu. Lakini khiana ya dini, na ilikuwa mke wa Nuhu alikuwa akimfanyia khiana nyingine Nabii Nuhu, akitoka akipeleka habari nje za Nabii Nuhu, akamwambia jamani, mnajua yule jamaa yule mwendawazimu, namsikia mara nyingine anasema maneno peke yake peke yake ambayo hayajulikani maneno gani. Hii khiana nyingine anapeleka kule kwa watu wake habari nyingine kwamba mnajua leo nimemsikia mtu mmoja kaja kamwamini kwamba eti ni mtume. Kwa hiyo kukiaminiwa, akitoka mtu akiamini dini ya Nuhu, ya Nabii Nuh, yule mwanamke anapeleka habari kule ili udhia upate kuzidi, onekana bwana anafuatwa, anapata umma. Huyu mtu anaanza sasa kutuchuma mmoja mmoja. Kwa hiyo leakage ilikuwa inafika kule, siri za nyumbani za nyumba ya nubuwa zilikuwa zinatoka katika nyumba ile zikipitia kwa nani? Kwa mke wa Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndio maana ya khiana ya mke wake Nabii Allahi Nuh.